Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Natumai mko wazima, nami niko mzima kabisa ndani ya Yesu Kristo. Niliokoka, nimeokoka na nazidi kuokoka, maana wokovu hauna mwisho. Wenda wewe uliokoka na ukaanguka, na kusii unaweza ukaokoka tena, maana Mungu anakupa nafasi ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo watu wa Mungu, kwa majina yangu naitwa Apostle Emmanuel Wafula. Nimeokoka na nampenda Yesu Kristo. Na kabla hatujafanya jambo lolote, maandiko yanasema ya kwamba tupate kuomba. Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, nasema ni asante kwa masaa na majira kama haya, yale ambayo Mwenyezi Mungu umepata kutuwezesha. Tazama, umetulinda usiku kucha, tulilala kama wafu, wengine hawajaamka, wengine wameamka, lakini mili zao nyama zinateseka Bwana, wengine wamelazwa, lakini sisi umetupendelea, ndio maanake umetuweka hai. Tunasema ni asante Baba. Tazama, nimekuja mbele zako na kuja kuleta ujumbe huu kwa ajili ya watoto wako. Baba mwema, naomba ukanitumia kama chombo chako, nisiwe natumia akili zangu. E Mwenyezi Mungu, lolote nitakalonena katika kinywa changu uwe unanena ndani yangu, ili Mwenyezi Mungu watu wako wapate kukombolewa na kubarikiwa. Na kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, Baba naomba na hata kuamini.
Amina.
Amen, amen, amen. Naitwa Apostle Emmanuel Wafula. Kwa hivyo nakukaribisha mtu wa Mungu, unaweza ukanipigia simu 0713 37 63 70, 0713 37 63 70. Napatikana katika mji huu wa Nairobi, niko viwandani industrial area, sehemu ambayo inaitwa Lungalunga. Amen. Kanisa likiwa ni New Healing Action Church, na kukaribisha tupate kujumuika pamoja na kukaribisha ukasapoti huduma hii ili ikapate kufikia watu wengine, maana uende kupitia kwako kuna mtu atafunguliwa, atakombolewa kwa ajili ya ujumbe huu. Kwa hivyo sitachukua muda, napenda kuwaalika. Unaweza ukachukua kalamu na kitabu au karatasi ukakaa pembeni sehemu ukatulia, ili mafundisho haya upate kuyanakili na utakavyokuwa unayasoma wakati utakuwa na muda wako, pia yatakusaidia. Roho Mtakatifu ataingia kwako na atakufungua. Amen.
Amen.
Tunataka tuzungumzie ushirikina na madhabahu yake. Ushirikina na madhabahu yake. Msomaji wangu, nifungulie katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 44.
Yohana 8 ikiwa ni mstari wa 44 nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Naam.
Ninyi ni wa baba yenu
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Ibilisi, na tazama na tamaa za baba yenu
Tazama na tamaa za baba yenu
ndizo mpendazo kuzitenda.
ndizo msipendazo kuzitenda.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Yeye Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo,
wala hakusimama katika kweli,
wala hakuwahi simama katika kweli,
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
kwa kuwa watu waganga na wachawi hawana kweli ndani yake.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe,
Asemapo uongo, anasema yaliyo yake mwenyewe,
kwa sababu yeye ni muongo
kwa sababu Ibilisi ni mwongo.
na baba wao na baba wa huo.
Pia ni waongo.
Amina, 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 amina,
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunazungumzia ushirikina na madhabahu yake. Mtu yoyote anayekwenda kuchukua nguvu za ushirikina, yeye tayari amemuasi Mungu.
amina,
Ni roho ya udanganyifu imeingia kwake. Sasa ni shetani anaingia kwake ili apate kuharibu watu wa Mwenyezi Mungu.
amina, amina,
Bwana Yesu apewe sifa. Hebu angalie zile boma ambazo mmoja wenu amechukua majini, ameenda kwa waganga ama kwa wachawi ama kwa Freemason, amechukua power fulani. Hiyo familia yote kwa ujumla huwa haikui na amani.
Amina.
Magonjwa hayaishi na ugomvi huwa hauishi, kwa sababu baba yao ni mdanganyifu na siku zote tangu mwanzo yeye hutenda maovu.
Amina.
So kwa hivyo yule mtu amechukua nguvu za ushirikina, hakuna siku atakutendea mazuri. That is why unapata amekutupia magonjwa ya pressure, amekutupia magonjwa ya kuparalyze one side, unapelekwa katika hospitali kupimwa, lakini hauwezi, wanakuambia kwamba vipimo hivi viko sawa, lakini wewe mwenyewe mateso yenye unasikia kwa mwili wako
Ni magumu mno.
ni magumu mno. Ndiposa shetani baba yenu ni muongo. Ninazungumzia wale watu ambao mmevuka majini, mmechukua uchawi, mmeweka kwa boma, eti mnalinda mali zenu. Kwa sababu gani? Baba yenu ni muongo na alikuwa mharibifu kutoka mwanzo.
Amina.
Hauwezi ukachukua majini kama hautamwaga damu ya mwanadamu, lazima utoe kafara.
Kafara lazima itolewe.
Na leo hii wale watu ambao mmechukuliwa na mnateswa, ninaombea kwa Mwenyezi Mungu zile roho za mapepo na nguvu ya giza ikaondoke kwenu katika jina la Yesu, na ikawarudie wenyewe saba mara kwa saba, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu na haustahili kuteswa.
Jina la Yesu Kristo. Amina.
Mungu hakukuumba uingie katika mateso.
Amina.
Mungu hakukuumba uingie katika magonjwa. Mungu hakukuumba ukuwe masikini, lakini kwa sababu yule mtu mubaya aliyechukua miungu akasambaratisha mali yako.
Amina. Amina.
Pale mwanzoni ulikuwa unakaa maisha mazuri na ndugu zako, unakaa maisha mazuri na shangazi na wajomba, lakini wakati Mungu alianza kukubariki wakaona mafanikio yao. Sasa wakasema huyu tukimwachilia atafanikiwa zaidi, na sisi roho zetu hazitaki huyu afanikiwe. Ndiposa wakakuendea kwa mganga, wakachukua sehemu ya ardhi wakapeleka kwa mganga, wakaharibu mazao ya shamba. Walichukua sehemu ya manyoya ya mifuko zako wakapeleka kwa mganga ili usiwahi kuwa na mifuko katika boma.
Vipande vya nguo. Amina.
Walichukua sehemu ya karatasi ya watoto wako ili wasiwahi nawiri katika sehemu ya masomo, wakang'oa nyota yao ndani yao.
Amina.
Ndiposa unapata watoto pale mwanzoni, mtoto alikuwa anafanya vizuri sana shuleni, lakini leo hii wakati aliingia shule ya upili kabisa achambui kitu chochote.
Amina.
Kwa sababu gani?
Amina.
Huyu mtoto umemtupia roho ya ugonjwa, na ugonjwa huo ni ujinga.
Amina.
Umeweka ujinga na wameng'oa nyota, wamempa mtu mwingine.
Amina.
Nyota yako ikang'ae na ikarejee katika jina la Yesu Kristo.
Amina mchungaji.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa popote pale ulipo, uchukue hatua ya imani. Chukua hatua ya imani, mtu wa Mungu. Anza kumwabudu Mungu na kutafuta watumishi wa Mungu wa kweli ili wapate kukusaidia katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Msomaji, nisomee katika kitabu cha Methali 11, Methali 11 mstari ukiwa ni wa 21. Methali
Methali 11 ikiwa mstari wa 21.
21. Naam.
Hakika mtu mwovu
Hakika mtu muovu
hatakosa adhabu,
hatakosa adabu. Wewe uliye muovu, Mungu anasema ya kwamba hautakosa adhabu. Ghadhabu ya Mungu inashuka juu yako sasa hivi.
bali wazao wa wenye haki
Bali wazao wa wenye haki
wataokoka.
wataokoka.
Amina.
Watoto wako walikuwa wanampenda Mungu, lakini wakatupiwa roho ya kuhangaika. Sasa uzao wenu utaanza kuokoka, lakini wewe ulio muovu, uliotenda maovu, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu inashuka juu yako.
Amina. Amina.
Na kusi uache huo uovu, na kusi uache kusengenya watu, maana hiyo ndiyo kazi ya Ibilisi.
Amina.
Na kusi uache chuki kwa ajili ya watoto wa wengine wa jirani zako.
Amina.
Hiyo ndiyo kazi ya Ibilisi.
Amina.
Anafanya hivyo kazi yake ili wewe ukuwe shabiki wake, ukuwe mfuasi wake.
Amina.
Lakini nakuombea kwamba hiyo roho ikaondoke ndani yako. Uko na chuki. Watoto wengine wanapoperform vizuri shuleni, wewe unashikwa na hasira, mbona wako hakufaulu? Kwa sababu gani? Alichukuliwa nyota na Ibilisi.
Amina.
Usiwe na hiyo chuki, okoka.
Amina. Wokovu ni bure, wokovu hauna gharama.
Kwenda kwa Mwenyezi Mungu kuokoka hakuna gharama.
Amina.
Gharama ni kuanza kumtumikia Mungu na kupenda Mungu.
Amina.
Hapo ndio kuna gharama inatokea.
Amina.
Lakini unapookoka, unapotangaza umeokoka, hakuna gharama ambayo unalipishwa. Gharama ni kuanza kupenda Mungu, gharama ni kuanza kutafuta Mungu na kumtumikia Mungu. Hapo ndio gharama sasa inaingia.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Waovu Ghadhabu inashuka juu yenu,
Inashuka kwa njia saba katika jina la Yesu Kristo.
inashuka juu yenu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Afadhali uache uovu wako sasa hivi, uwe mwizi uwe nani, ghadhabu ya Mungu ninaitangaza ishuke juu yako ili upate kubadilika katika jina la Yesu Kristo
Amina. Na Mungu atatumia kila mbinu kuhakikisha kana kwamba umerudi katika njia zake, japo tu utakapoweza kuamini na kumpenda Mungu
na kuacha yale maovu unayotenda.
na kuhakikisha upendo wa Mungu unaanza na wewe na jirani na wale wengine.
Amen.
Amina.
Msomaji, nisomee Ayubu 21 mstari wa 13. Ayubu 21 mstari ukiwa ni wa 13. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo popote ulipo, shikilia imani, usibanduke pale, shikilia imani.
Ayubu, kitabu cha Ayubu
21:13.
21:13 nitasoma.
Naam.
Siku zao hutumia katika kufanikiwa,
Siku zao kutumia katika kufanikiwa,
kisha kushuka kuzimu ghafla.
kisha kushuka kuzimu kabla.
Ghafla. Amina.
Wale ambao wamechukua mapepo wamehifadhi katika nyumba zao, wengine wamechukua ndege wamefuka pale kwa nyumba zao, wengine ni nyoka, wengine wamechukua paka, hata wengine wanatumia mbwa, wengine wanatumia hata ng'ombe, mifugo kwa mafanikio yao katika ulimwengu, lakini ghafla ushuka kuzimu.
Kutaka mafanikio paka. Amina. Ghafla katika jina la Yesu Kristo.
Kama ulishika mtu maisha ya mtu ukamwachilia sasa, la sivyo ghadhabu ya Mungu inashuka kwako na unaanza kuteseka, unaanza kuteseka na kuteketea katika jina la Yesu.
Amina. Ule utajiri unashuka, zile mali zinashuka katika jina la Yesu Kristo.
That's why unaona yule mtu ambaye amechukua majini amefuga, huyu mtu, jambo la kwanza Mungu akitaka kumporomosha anaanza na familia yake, anapiga watu, anapiga watu, hiyo maroho ya majini yote inaanza kukula watu, inaanza kukula watu, kisha mwishowe inarudi kwa mifugo, kisha mwishowe pesa zake, mimea kwa shamba sasa haziwezi kunawiri, magari, mara ghafla unasikia ati nyumba ya fulani imechomeka.
Amina. Zinaanza kufuata magari, mashamba,
Na hiyo miaka yote mbona haikuchomeka? Kwa sababu gani? Hizo nguvu sasa Mungu amekasirika na wewe.
Maana vyote vya duniani na mbinguni Mungu amepata kuziumba.
Vyote Mungu anavijua, hata hao malaika majini hao ndio waliokufuru Mungu, ndiposha Mungu akawashusha huko kuzimu.
Mwanzo.
Sasa nguvu za shetani anawatumia, hao ndio maajendi zao.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa mtu wa Mungu, na kuonea huruma, afadhali ubadilike saa hizi. Tunazungumzia tu ushirikina na madhabahu yake. Wale watu mmekwenda kwa ushirikina katika madhabahu ya waganga na wachawi, mmekamatwa kule. Wewe ushawahi ona mchawi yeyote ako na nyumba ya maana? Ushawahi ona mtoto wa mchawi akiwa amefanikiwa kwa maisha? Kwa sababu hizo roho ambazo baba yake wala mama yake ako nazo haziwezi kubali afanikiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haya, wenda unaweza kuniambia mbona hao wengine wamechukua wako na magari? Wamechukua wako na magari, lakini wametoa mtoto wake kafara. Ametoa mama yake au baba yake kafara.
Amina.
Ameua ndugu yake. So hakuna faida yoyote.
Ili apate mali na utajiri. Amina.
Mtu anaamua kuua ndugu yake au baba yake ama mtoto wake. Amen.
Amina.
Na wengine wamechukua majini au wamekwenda katika ushirikina, wamechukua nguvu hizo samani, wamehifadhi katika mtoto fulani. Ndiposa unaweza kupata tajiri, mtu aliye tajiri sana. Hebu angalie kati ya watoto wake, kuna mtoto ni mnyonge kabisa, na huyo ni mlegevu kabisa, na huyo ndio baba au mama anampenda zaidi kuliko hawa watoto wengine.
Mlegevu ndani anapendwa na wazazi wake.
Kwa sababu gani? Yeye ndiye ameegeza utajiri wake, nyota ya utajiri iko ndani ya huyo mtoto.
Nyota ya utajiri. Amina.
Sasa hapo unataka kuniambia kwamba ni mafanikio? Ndiposa maandiko yanasema kwamba ghafla wanashuka kuzimu.
Ghafla, ghafla wanashuka katika jina la Yesu Kristo. Wanashuka.
Mungu aliye mbinguni anaenda kukushusha.
Anawashukisha.
Najua unanisikiliza na unanitazama, hizo roho zinaenda kukukamata wewe mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Kubali wache la Yesu Kristo.
Na ukitaka kukombolewa, kubali kuacha na umpende Mungu.
Amina.
Damu ya Yesu itakuzingira kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu.
Amina.
Popote ulipo unanitazama, wacha mchezo, Wacha kutumia nguvu za kiungu za kishetani kutaka utajiri na mali ya dunia na mafanikio katika dunia hii, lakini unawatesa watoto wenzako.
Kutaka utajiri na mali za duniani
Ulimuua mzazi wako kwa sababu ya mashamba, unataka magari na majumba. Ulimuua ndugu yako kwa sababu uliona mafanikio yake, ukaenda ukamiliki, ukaua hata mama yako mzazi aliyekuzaa kwa sababu unataka utajiri. Hiyo roho ikapigwe na radi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
ikamatwe kwa uwezo wa nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Hiyo roho ikapigwe na upanga wa Yesu Kristo. Hiyo roho ikapigwe na damu ya Yesu Kristo.
Mishale za moto zikapite katika anga ya wachawi wote na kuangusha kuzimu kabla katika jina la Yesu Kristo.
Hautatesa watoto watu. Hautatesa watu wa Mungu.
Amina.
Hautatesa wateuliwa.
Wanawekwa huru kwa damu ya Yesu.
Hautateswa walioitwa na Mungu.
Wanawekwa huru kwa jina la Yesu.
Wanawekwa huru katika jina la Yesu kwa masaa kama haya na ibada kama hii, in the name of Jesus Christ.
Amina. Amina.
Usomaji wangu nisome Wakorintho wa pili 4:4.
Amen. Wakorintho wa pili.
4:4. Wakorintho wa pili 4:4. Oh, asante Bwana kwa ajili unaenda kufungua watoto wako. Asante Bwana kwa ajili unaenda kuwaponya. Asante Bwana kwa sababu unaenda kuwainua. Asante Bwana kwa sababu unaenda kurejesha vyote vilivyopotea. Kama bahari ilimeza mafanikio yao ikaanza kutapika kuanzia sasa. Asante Bwana kwa sababu unaenda kusimama kinyume ya adui zetu. Unaenda kutupigania Rabii. Asante kwa sababu Mwenyezi Mungu naona ukipanua huduma hii. Asante Rabii kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Oh my God. Waliosema ya kwamba si kuinuka wakaniendea kwa waganga, lakini leo hii Mwenyezi Mungu aliondoa zile vifungo kwa sababu nilikubali kumtumikia yeye, nilikubali kumpenda yeye, nilikubali kumfuata yeye. Hata wewe popote ulipokamatiwa, anze kumpenda Mungu na Mungu atakufungua kwa jina la Yesu.
Amina.
Aliye na neno ako na Mungu. Aliye na neno ako na Mungu. Na kama hauna neno ndani yako, hauna Mungu. Yesu na shetani wakawa wanajibisana. Shetani anauliza, Yesu anarespond. Shetani anauliza, Yesu anarespond. Shetani anasema imeandikwa, Yesu anamwambia imeandikwa na usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani anasema ya kwamba unaweza ukageuza mkate huu, unaweza ukageuza jiwe hili liwe mkate. Yesu anakamwambia kwamba imeandikwa, hautaishi kwa sababu ya mkate. Hey, Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu.
Amina.
Popote hapo ulipo, chukua tu hatua ya imani, maana ni wakati umefika, wakati umefika. Mungu anakutumia, anakutumia Msamaria mwema, anaenda kukuinua.
Amina. Amina.
Wakorintho wa pili 4:4. Oh my God,
Wakorintho wa pili 4:4.
4:4. Mungu ni mwaminifu sana.
Kila wakati.
Madhabahu yanakuachilia kwa jina la Yesu.
Amina. Wakorintho 4, Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 4, na nitasoma.
Naam.
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii ameipofusha fikra zao wasioamini.
Ambao taratibu msomaji wangu,
Ambao ndani yao
ambao ndani yao
Mungu wa dunia hii
Mungu wa dunia hii
amepofusha fikra zao wasiamini,
amepofusha fikra zao wasiamini,
isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristu,
isiwazukie nuru ya injili yake Yesu Kristu
aliye sura yake Mungu.
aliye sura yake Mungu.
Yake Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa unaona mtu ametupia ulevi, hataki kusikia injili. Mtu ametupia usharati, yaani huyu mtu asipofanya usharati roho yake haiwezi tulia.
Amina.
Huyu mtu ametupia roho ya kuzunguka kwa wachawi, kwa waganga, kutafuta msaada ili asisikie injili. Wewe umefananishwa na ile mbegu ambayo ilianguka kwenye jiwe, haiwezi ikasikia chochote. Lakini damu ya Yesu na Roho wa Mungu inaenda kuteka nyara hivi vyote
Inaenda kutenda. Amina katika jina la Yesu Kristo.
na kuombea ukafunguliwa, mtu wa Mungu.
Amina.
Unajua yale mateso ambayo unapitia ni vile umesukumiwa hiyo spiriti. Umeona vile hiyo ndoa yako ni vita kila siku. Hauna amani kati yako ya mume na mume, hauna amani kati yako ya mzazi na watoto,
Na wakati mwingine unakuwa na mgogoro binafsi.
na wewe mwenyewe unafika mahali unaanza kujihukumu.
Amina.
Unatamani ujitie kitanzi kwa sababu ya taabu ende zenye unapitia. Hiyo ndio Mungu ametumanisha kwako. Usiwahi sikia injili. Lakini hii injili leo hii inaingia mpaka kwa mifupa yako, inaingia mpaka moyoni mwako, kule kilindini cha moyo. Injili hii inaingia huko, maana imani yako itakuja kwa kusikia, si kwa kuona.
Amina.
Imani huja kwa kusikia, bali sio kwa kuona.
Amina. Amina.
Ufunuo 21:8. Ufunuo 21:8. Sasa mtu wa Mungu, uchukue hatua ya imani. Kuna mambo yale ambayo yanaenda kufanyika katika ulimwengu wako wa kiroho, na sio mambo ya kawaida. Mungu utakuwa unasikia anasemezana na wewe katika ulimwengu wa ndoto. Shetani ameishi kukuotesha ndoto za ndoto chafu, ndoto za kiajabu, ndoto za kutisha. Hizo milango za kuzimu zikafungwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Hizo milango zikafungwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Wenda mawazo yako wewe inakupa ndoto. Hiyo ndoto za mawazo zikafungwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Umruhusu Mwenyezi Mungu akateremsha ndoto zake ili upate kufunguliwa. Sio kazi rahisi, lakini unapojicommit kumpa Mungu maisha yako, kila kitu kitakuwa sawa.
Amina.
Utakuwa unapata fedha kidogo tu, mambo yako inakaa sawa. Kwa sababu gani? Umeaminia kwa kile kidogo, hata akikubariki na vikubwa utakuwa mwaminifu. Mungu anatakanga yule mtu mwaminifu. Kama hauwezi ukawa mwaminifu kwa 10,000, hata ukipewa 100,000 hautakuwa mwaminifu.
Amina.
Kwa sababu gani? Shetani ametuma hiyo roho ipate kuharibu hiyo kazi ya Mungu. Ufunuo 21:8. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo endelea kufuatilia 21:8.
Ufunuo nitasoma Ufunuo Yohana 21 mlango wa 21 ule mstari wa 8, na nitasoma: bali waoga
Naam. Mstari wa 8. Naam. Bali waoga
na wasioamini
na wasioamini
na wachukizao
na wachukizao
na wauaji na wasinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu
na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu. Kanisa lenu mmechonga sanamu, wewe unakwenda pale unaabudu
na waongo, sehemu yao ni katika ile ziwa liwakalo moto
Na waongo, sehemu yenu ni ile katika ziwa liwakalo moto na kiberiti.
na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Amina.
Sasa wewe uko wapi? Wewe uko wapi binafsi? Hebu anza jiite kama mkutano sasa. Chukua hatua ya kujiita kama mkutano. Sasa uko wapi, mtu wa Mungu? Kama hivi vitu vyote wewe umetajwa unapatikana pale ndani kweli, hakuna mbingu ambayo utaliona. Watu waongo, watu wauaji, waabudu miungu, watu nyinyi wote, hakuna mbingu ambayo mtaiona kwa jina la Yesu.
Amina.
Yaani mnakwenda kanisani mmechonga miungu mmeweka pale. Ni Mungu mmoja wa kuabudiwa. Mungu ni mwenye wivu, ndio sababu hataki uabudu miungu zingine.
Amina.
Unakwenda kwa waganga, kwa ushirikina, hiyo usiwahi tegemea. Na kama ushawahi kanyaga huko, na kama wewe ni mtu wa kuishi kusema uongo. Unajua mtumishi,
Ndio mtumishi, naambia.
kuna yule mtu kabisa anaweza kuwapa leo anasema ya kwamba nitakuwa naongea ukweli, lakini akitaka kwenda kuongea ukweli hivi pa ulimi wake anasikia umeongea uongo.
Ndio maana hapa kuna kundi la wahusika ambao waongo wote.
Waongo wote.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani mtu siku zote hata ajaribu kuongea ukweli hawezi akaongea ukweli. Yaani yeye anajikuta tu. Ndiposa kuna maandiko yanasema ya kwamba ndani yangu nakusudia kutenda mazuri, lakini nikienda kutenda najikuta nimetenda mabaya. Sasa hiyo roho
Rohoni anabadilishiwa mambo mazuri, anapewa mabaya.
unapewa mabaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo nakuombea sana Mwenyezi Mungu akakulinde, na kuombea sana Mungu akakubariki, Mungu akakubadilisha maisha yako.
Amina.
Kama unaabudu miungu pale kanisani, mmechonga mko na miungu, wewe mwenyewe unajijua.
Amina.
Mimi sitaki nikutaje, wewe mwenyewe unajijua, na ni wewe tu ambaye nazungumza na wewe na unanitazama. Kuna miungu kanisani, Wewe ndio nazungumza na wewe. Umeishi kuongea uongo mpaka kwa mke wako, unaongea uongo mpaka kwa watoto wako, unaongea uongo kwa wazazi wako, unaongea uongo. Wewe ndio Mungu anataka kubadilisha maisha yako.
Amina.
Jikabidhi, nenda mbele ya Mwenyezi Mungu, tubu dhambi, tubu dhambi zako na Mungu atakufungua. Kwa hivyo nakukaribisha sana, uzidi kunifuatilia.
Amina.
Naitwa Apostle Emmanuel Wafula, niko katika mji wa Nairobi, industrial area, Lunga Lunga. Unaweza ukanipigia simu kwa hii nambari 0713 37 63 70. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kanisa likiwa ni New Healing Action Voice, New Healing Action Church, na najua ya kwamba Mungu atapata kukubariki, Mungu atapata kukuponya na hizo vifungo, hizo minyororo ambazo wewe umefungwa. Kuna siku yaja, siku ya mafanikio yako. Kubarikiwa kwako sio kwa mwingine. Wewe hitaji lako mpe Mungu, usimpe mwanadamu.
Amina.
Shalom, shalom brothers and my sisters. Mungu awabariki sana.
Amina.
Amen.